Naona leo umenikumbuka shemeji yangu kitambo.
Na hiyo yote inatokana na hali yenyewe ya maisha imekuwa tight mno.
Sawa sawa.
Lakini leo hii kuna jambo ambalo limenifanya nifuate ili nipate ukweli kutoka kwako.
Jambo gani tena shemeji yangu?
Juzi nilikutana na binti yetu katika kusalimiana, baada ya kumaliza akaniambia kwamba yeye ameachwa. Kama ameachwa, mimi sikujiridhisha, nikafunga safari ili nije kupata ukweli kutoka kwako. Je, kuna ukweli wa jambo hili?
Ni kweli shemeji yangu, mwanetu ameachwa, tena ameachwa taraka tatu.
Hmm?
Mimi nimempokea mwanangu kwa vile hana tatizo lolote, hajamzuru, hana doa. Nimempokea mikono miwili, binti yangu yupo hapo.
Kwa hiyo ulijaribu labda kufuatilia hili jambo kwa huyo mumewe?
Hapana shemeji, laiti angekuwa amepewa taraka moja au mbili ningeyauliza, lakini amepewa talaka tatu, sijaona sababu ya kuliuliza hilo swala. Kaa zangu kimya basi.
Sawa, basi mimi niseme kwamba hicho ndio kilichonitoa nyumbani na kuja kwako shemeji, ili nipate ukweli wa mambo, na kwa sababu umeshaniambia ukweli, mimi nikuage shemeji.
Haya shemeji, nashukuru, karibu.
Asante, asante sana.